Naishi mbali, siko town all the time, nina biashara za kusimamia, you understand, nasafiri mara nyingi kibiashara, so sikutani na watu au na wenzangu sana sana, umenielewa, sana sana kwenye misiba ama kwenye vitu muhimu kama hivyo. So sio rahisi sana kusema kwamba tunakutana.
Nini kimekufanya kwamba sasa hivi kwamba wewe kuwa kipeke yako peke yako, sio tena mtu wa kuball na watu wanakujua kama awali na vitu kama hivyo, au ni familia ndio imesababisha hivi?
Siwezi nikasema hivyo kwamba si ball nao. Unajua kuball inategemeana. Mi sio mnywaji, mi sio mtokaji, you understand? Sipendi kukaa nje sana. I enjoy my own company wanasema. Na umri unavyozidi kwenda mambo pia yanabadilika, ya. Unajikuta unapenda kujifunza vitu fulani na kukaa na watu fulani kwa sababu we have a future to focus on, sio maisha ya hapa tu. So tutakutana, tutakaa, but kama hatuongezeani chochote ama tuko sawa, then sioni sababu ya sisi tutasalimiana tu, but lazima ujifunze kwa watu waliokushinda zaidi na mimi. Yes.
Sawa sawa. Kuna moja ya post yako bwana, uliposti na uliandika, mimi ni wale sinaga option, so lazima ning'ang'ane iwe maana isipokuwa bado sina option. Ni kwa nini uliandika vile? Ulikuwa unafikiria kitu gani?
Kwamba mimi ni mtu ambaye sina option, inabidi ning'ang'ane iwe, maana isipokuwa sina option. Umeelewa eh? Yani, I mean, katika watu ambao ni ving'ang'anizi jambo lao litokee, ni mimi hapa. Ni lazima ning'ang'anie kitu changu kitokee. Sijatoka kwenye familia bora useme kwamba baba yangu ni Bill Gates ama sio Bill Gates. Kwa hiyo hichi nilicho nacho, kazi nilionayo, chochote ninachokifanya lazima nikifanye kwa bidii, kwa sababu nikiangalia nyuma sina mtu wa kumkimbilia. Umenielewa? So mimi ni wale ambao hatuna option, huku huku hatuna option. So hicho tunachokifanya ni lazima kiwe. Umenielewa? Kwa sababu iwe isiwe, sina option. Yani option ni hii tu. Yani ukiona nimekutolea kitu macho ndio hicho hicho. Kwa sababu kisipokuwa sina option. So lazima kiwe kwa sababu sina option.
Sawa sawa, lazima ukitolee kitu macho na isipokuwa lazima ung'ang'ane ili.
Kiwe kwa sababu sina option.
Sawa. Nini siri ya mafanikio yako? Tunaona ni way back sana umeanza kwenye kuwa mwigizaji, lakini bado still unaendelea kupambana, lakini bado hau drop kama baadhi ya wasanii wengine. Nini siri ya mafanikio yako Irene?
Naweza nikasema ni consistency, yeah, kuwa na mtazamo, yeah, focus katika ile kazi ambayo naifanya. I'm passionate. Nafanya uigizaji kutoka moyoni. Sifanyi uigizaji kama by the way. Umenielewa kwamba sometimes sanaa inaweza ikawa hainilipi, lakini siwezi kukaa pembeni kwa sababu napenda sanaa na sanaa inanipenda. Kwa hiyo hiyo ni siri ya kwanza. Alafu siri namba mbili ni kwa sababu ndio kazi pekee nilionayo. Sina nyingine, sina chochote, sina mtu wa kumwangalia, you know? Sio kama kwingine unavyosema. So mimi nilicho nacho ni sanaa. Chochote unachoniona nacho mimi ni kwa sababu ya sanaa.
Sio kama wengine wanaposema, kwani wengine wanasemaga nini kuhusiana na wewe?
Sijui kwani unasikiaga nini?
Maanake kuna vitu labda unavisikiaga ndio maana.
Ah, wengine wana urithi wa kwao.
Okay, anyways, Irene, naona kuna clip ambazo zinatembea kwenye Instagram ikionyesha kuwa kuna tamthilia mpya inakuja ambayo inakutanisha a list ya wasanii wa kike hapa Tanzania, wakina Wema, Irene Uwoya, sijui na wengine wengine. Kuna mtu akanong'oneza akaniambia kuwa Irene Paul mbona yupo kwenye hiyo series ambayo labda inakuja, yeye si A list au kuna nini, hawakufikia kiwango cha pesa ambacho Irene anakitaka.
Kiukweli hamna mtu ambaye ameni approach until sasa hivi, na sijui chochote zaidi ya kuona tu kwamba ni Drama Queens, yeah. Na ukisema kama unavyosema sijui kuhusiana na A-list. A-list nafikiri mnajua A-list ni nini, right? Ikija kwenye kazi sasa hivi hatuongei sana. So I don't know. Kila mtu ana uwezo wa kujitaga, kila mtu ana uwezo wa kujiuza, kujitaga na anavyoweza kujitaga. Haimaanishi kwamba mwingine sio mwingine ndio. Nafikiri tu ni branding, kuliita neno.
Okay. Anyways, ilishatokea Irene Paul akaumizwa kwenye mapenzi, alafu yule mtu ambaye amemuumiza kwenye mapenzi akarudi kukuomba msamaha kwa kasi kama ambayo alionayo Harmonize pamoja na Kajala kwenye mabango na kama ilitokea. Nani?
No comment. Kuumizwa kwenye mapenzi nimeshaumizwa sana, probably naumizwa mpaka sasa hivi, ila huo upande mwingine no comment.
Okay, upande mwingine hata kuongelea.
Kabisa.
Okay, huwa kuweka kwenye mabango.
Yaani ulichokiuliza kiufupi unakijua, siwezi kukiongea.
Okay. Kwa sababu kwako haija kufika level hiyo, lakini unaona kama ni kitu cha kitoto, sio?
No comment.
Okay. Anyways, sitaki ongelea, lakini nimeona baadhi ya wadada wanasema kuwa kama boyfriend wake akimkosea, msamaha ambao anautaka anataka kama vile Harmonize anavyofanya, maua, pesa kuweka kwenye mabango. Unatamani pia ije itokee labda? Sitaki, sisemi kuwa
Hapana, sitamani kabisa, sitamani. Ay, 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 no, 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 no. Not my cup of tea.
Ikitokea mpenzi wako akaja siku moja akakuudhi, unahisi kwamba afanye nini ili wewe uweze kwamba kumsamehe? Yaani akuombe msamaha wa aina gani?
Sincere apology. Hakuna kitu kizuri katika mapenzi kama ukweli. Mtu anapokuwa muwazi, hata kama amefanya kosa namna gani, naamini wanawake tumeumbwa kiajabu sana. Anapokiri kosa kiukweli kabisa, tunasameheana.
Okay. Na pale ambapo mnajua ukweli, mnajua kuwa hapa huyu ambaye anaomba msamaha kamaanisha.
Yes, sometimes kuna yule ambaye anamaanisha. Yes. So, yeah.
Okay. Ina maana kuwa kama wanawake mna uwezo wa kutambua kwa huyu amesema hapa, amesema ukweli na kusema kuwa yes, hapa ni msamehe. Ina maana bi mkubwa ndugu yetu yeye anaona hapa si kweli, bali ni janja janja na nini.
Bi mkubwa anamaanisha nani?
Okay, inamaanisha huyu ambaye anaomba msamaha kaja.
Aha, sasa unajua katika ukiongelea bi mkubwa, ukiongelea mapenzi, unajua unaongelea mapenzi ya watu wawili, eh? Kwanza kuna makundi mawili, sorry. Kuna makundi ya mtu mke na mume, alafu kuna makundi ya boyfriend na girlfriend. Sasa.
Kutuwekea tena that matumaini kwamba tunaweza tukafanya movie na tukafika mbali. Watu tulikuwa tunafanya movie lakini tunaona kabisa kwamba hakuna mwanga mbele, ila naweza kusema kwamba mama ametupa mwanga. Kwa hiyo this is a challenge to us, inabidi tukae sasa, sio tu mama katutangaza and then tukae chini tuseme mama everything else. Ni it's about time na sisi pia tuhangaike tuweze kumpa pride mama, kwa sababu mama kafanya vitu vizuri na sisi pia tuje kurudisha heshima yake. Ametuheshimisha, lakini inabidi na sisi tumheshimishe mama. So mimi nawaambia tu wasanii wenzangu sasa hivi tusijisahau, tujue kwamba tasnia yetu ya filamu bado ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Tusiache kama vile tulivyokuwa tunaiacha, kwa sababu tulikuwa hatuna mwanga, lakini in short mama katupa mwanga mkubwa sana, so we have to do something about it. Na I am so sure kamera ni nyingi.
Bado kidogo Wema, bado kidogo.
Na wahi abe.
Kuna swali moja hapa.
Sorry.